Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, Mbunge, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, na mgeni rasmi katika mkutano wetu huu wa leo, Ndugu Apolinari Tamayamali, Mkurugenzi wa Idara ya Maboresho na Utawala Bora na mwakilishi wa Katibu Mkuu Ikulu, Ndugu Hassan Omar Kitenge, Mkurugenzi wa Mikataba Serikalini na mwakilishi wa Katibu Mkuu Utumishi, Mheshimiwa Dr. Hamisi Mkanachi, Mkuu wa Wilaya ya Kondoa na mwakilishi wa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Bi Neema Mwakalyelye, Naibu Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU, wawakilishi wa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wajumbe wa Kamati ya Ulinzi na Usalama Mkoa wa Dodoma, wakurugenzi, viongozi na watumishi wa TAKUKURU, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Nami nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote ninaomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo. Pia namshukuru Mungu kwa kutujalia au kwa kuwajalia wale wote waliosafiri kutoka maeneo mbalimbali na kufika hapa Dodoma wakiwa salama kwa ajili ya kuhudhuria mkutano mkuu wa viongozi waandamizi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, mkutano wa mwaka 2021. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya viongozi na watumishi wenzangu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, ninakushukuru sana kwa kukubali kuwa mgeni rasmi na kuja kutufungulia mkutano huu muhimu kwa mustakabali mzima wa taasisi yetu. Pia kipekee ninakushukuru sana kwa jinsi ambavyo umekuwa ukishiriki kikamilifu katika mapambano dhidi ya rushwa, na kupitia kwako umekuwa ukitupa maelekezo ya mara kwa mara yanayohusiana na utendaji kazi, lakini pia namna ya kuboresha utendaji wa kazi za Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia nichukue fursa hii kipekee kumshukuru mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Daktari Hamisi Mkanachi kwa uwakilishi wake leo hapa, lakini kuwashukuru viongozi wote ambao tumewaalika na wamekuja kushiriki nasi. Nimshukuru mwakilishi wa mkuu wa majeshi pamoja na wakuu wengine wa vyombo vya ulinzi na usalama, na tunaomba utufikishie salamu zetu kwa afande CDF. Lakini pia nimshukuru Bwana Anthony Mwakitalu, mkurugenzi wa mashtaka. Huyu ni mdau wetu muhimu katika mapambano dhidi ya rushwa kwa kutenga muda na kuweza kufika hapa. Lakini kwa ujumla nawashukuru wote ambao tumewaalika na mmekuja kutuunga mkono. Asanteni na karibuni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, imekuwa ni utamaduni wa viongozi waandamizi wa TAKUKURU kukutana kila mwaka kwa lengo la kufanya tathmini ya utendaji kazi wa majukumu ambayo tumepewa kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria namba 11 ya mwaka 2007. Tathmini hii Inatuwezesha kubaini mafanikio tuliyoyapata kwa kipindi cha mwaka mzima uliopita pamoja na kuainisha changamoto zilizojitokeza katika kipindi husika. Pia mkutano huu tutautumia kujadili na kupanga mikakati ya kukabiliana na changamoto zilizojitokeza kwa lengo la kuboresha na kuongeza juhudi zaidi katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkutano huu wa mwaka 2021 kama ambavyo naibu mkurugenzi mkuu ametangulia kusema, unajumuisha viongozi waandamizi wa TAKUKURU kuanzia mimi mwenyewe mkurugenzi mkuu, naibu mkurugenzi mkuu, wakurugenzi katika level ya makao makuu, wakurugenzi wasaidizi, wakuu wa vitengo pamoja na wakuu wa TAKUKURU wa mikoa. Kama nilivyosema awali, kupitia mkutano huu tunafanya tathmini ya utendaji kazi wetu kwa kipindi cha mwaka uliopita kuanzia Julai 2020 hadi Juni 2021. Pia tutapata fursa ya kujadili mada mbalimbali ambazo zitatusaidia kuboresha ufanisi katika utendaji na utekelezaji wa majukumu yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba nitumie fursa hii kueleza kwa kifupi taarifa ya utendaji kazi kwa kipindi cha mwaka uliopita kuanzia Julai 2020 hadi kuishia Juni 2021. Katika kipindi hiki tumeendelea kutekeleza majukumu yetu ambayo ni kuzuia vitendo vya rushwa, kuelimisha, kushirikisha jamii kwenye mapambano dhidi ya rushwa, pamoja na kuchunguza na kuwafikisha watuhumiwa mahakamani wale ambao wamebainika na ushahidi unaelekeza hivyo, lakini kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Katika utekelezaji huu, jumla ya majalada 1053 yalichunguzwa na kukamilika, ambapo majalada 339 yaliwasilishwa kwa mkurugenzi wa mashtaka kuomba kibali cha kuwafikisha watuhumiwa mahakamani. Kesi mpya 542 zilifunguliwa katika mahakama mbalimbali nchini, ambapo kesi 501 zilitolewa uamuzi. Kati ya kesi hizo ambazo zilitolewa uamuzi na mahakama, Jamhuri ilishinda kesi 345 na kushindwa kesi 156. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi hiki jumla ya shilingi bilioni 29.3 ziliokolewa na taasisi kupitia operesheni mbalimbali. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 11.2 ziliokolewa kwa mfumo wa fedha taslimu na utaifishaji wa mali za watuhumiwa na kiasi cha shilingi bilioni 18 zilidhibitiwa kabla hazijafujwa. Aidha, tulifuatilia miradi ya maendeleo 1188 yenye thamani ya shilingi bilioni 714.17 katika sekta za afya, maji, elimu, ujenzi, nishati, hifadhi ya jamii, huduma za jamii, kilimo na utawala. Katika miradi iliyofuatiliwa, miradi 222 yenye thamani ya shilingi bilioni 79.14 ilibainika kuwa na kasoro mbalimbali ambazo tulianzisha uchunguzi na kurekebisha kasoro ambazo zilijitokeza kwa kushauri mamlaka husika. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninapenda ufahamu kuwa wakati wote wa utekelezaji wa majukumu haya, TAKUKURU imezingatia mambo yafuatayo. Kwanza kabisa ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Sheria ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, sheria namba 11 ya mwaka 2007, Mpango Mkakati wa TAKUKURU wa mwaka 2017 hadi 2022, na pia tutatumia fursa hii kutathmini mkakati huu kwa ajili ya kujipanga kwa mkakati mwingine unaofuatia. Pia mkakati wa taifa dhidi ya rushwa na mpango wa utekelezaji awamu ya tatu, mpango wa mwaka 2017, huu nao unaishia mwaka 2022. Hili nalo liko katika mchakato, wenzetu wa idara ya maboresho Ikulu wanalifanyia kazi kuona namna ya kuboresha zaidi tunakoelekea mkakati wa awamu ya 4. Pia tunazingatia dira ya maendeleo ya taifa, hususan mpango wa miaka 5. Pia katika utekelezaji wa majukumu yetu tunazingatia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 hadi 2025. Pia katika kutekeleza majukumu tunazingatia hotuba ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati alipohutubia Bunge la 12 mnamo tarehe 22 Aprili 2021. Pia tunazingatia maelekezo mbalimbali yanayotolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wengine waandamizi wa serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha mwaka 2020 2021, juhudi kubwa zilizochukuliwa na taasisi katika kukabiliana na vitendo vya rushwa nchini zimeleta mafanikio kwa kuongeza nidhamu, uadilifu na uwajibikaji katika nyanja mbalimbali, hususan matumizi ya fedha za umma. Mheshimiwa mgeni rasmi, utekelezaji wa majukumu ya TAKUKURU katika kuongoza mapambano dhidi ya rushwa nchini ulikabiliwa na baadhi ya changamoto, naomba niziseme kwa uchache. Moja ya changamoto ni ufinyu wa bajeti ambao kwa kiasi fulani umeathiri operesheni za uchunguzi, utoaji mafunzo kwa watendaji, lakini pia ununuzi wa vifaa na mahitaji mbalimbali kwa ajili ya operesheni za kila siku za taasisi. Pia katika kipindi cha mwaka uliopita, taasisi ilikuwa ikikabiliwa na upungufu wa watumishi katika ofisi za mikoa, wilaya na vituo maalum, uhaba wa majengo ya ofisi na nyumba za makazi kwa maofisa waandamizi wa mikoa na wilaya, uchakavu na ubovu wa magari. Mengi ya magari ambayo tunayatumia yamenunuliwa miaka 10 iliyopita. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na changamoto nilizozitaja hapo juu, nitumie fursa hii kuishukuru serikali kwa namna ambavyo imekuwa ikisaidia taasisi katika kutekeleza majukumu yake, na kipekee kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa utashi wake wa kisiasa katika mapambano dhidi ya rushwa hapa nchini, pamoja na utayari wake wa kuendelea kutupatia rasilimali fedha, watu na vitendea kazi mbalimbali ambavyo vimesaidia utekelezaji wa majukumu yetu kwa ufanisi mkubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka sasa serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeifanyia mambo makubwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, na naomba niyaseme kwa uchache. Kwanza kabisa, imetoa kibali cha ajira kwa watumishi wapya 350 ili kukabiliana na changamoto na tatizo la upungufu wa watumishi. Imetoa kiasi cha fedha bilioni 2.47 kwa ajili ya upandishwaji wa madaraja watumishi 782. Imetenga fedha zaidi ya shilingi bilioni 12 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la makao makuu ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ambalo linajengwa hapa Dodoma. Imetenga kiasi cha shilingi bilioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za makazi ya watumishi hapa Dodoma. Imeendelea kutenga kiasi cha shilingi bilioni 1.5 kila mwaka kwenye bajeti kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya ofisi katika wilaya na mikoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, TAKUKURU imeendelea kushirikiana na wadau wa ndani na nje ya Tanzania kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Kwa kadiri sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria namba 11 ya mwaka 2007 inavyoruhusu. Ushirikiano huu uligusa majukumu ya msingi ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, ambapo watumishi walipata mafunzo ya weledi, vilinunuliwa vifaa vya kuongeza ufanisi wa kazi na kuboresha miundombinu ya TEHAMA. Na nipende tu kufahamisha Mheshimiwa Waziri, sasa hivi PCCB tunatumia mfumo wa e-office katika kufanya shughuli zetu za kila siku. Kwa mahala popote unapokuwa kwenye ofisi ya TAKUKURU unaweza kuendelea na utekelezaji wa majukumu. Aidha, baadhi ya wadau hao walitoa fedha zinazochangia kufanikisha utekelezaji wa majukumu ya uzuiaji rushwa, uelimishaji umma na uchunguzi. Wadau hao ni pamoja na serikali ya Uingereza kupitia programu ya kujenga mapambano endelevu dhidi ya rushwa nchini, Building Sustainable Anti-Corruption Action in Tanzania, kwa kifupi BSAT. Wengine ni Benki ya Maendeleo ya Afrika, taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Konrad Adenauer Stiftung, kwa kifupi wanaita KAS ya Ujerumani, Women Fund Tanzania Trust, Action Aid na asasi ya Sikika. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba nitumie fursa hii kuwashukuru wadau wote niliowataja na wale ambao sijawataja, pamoja na wananchi wote kwa ushirikiano wao wa dhati katika mapambano dhidi ya rushwa hapa nchini. Ushirikiano huo umetupatia au umechangia kwa kiasi kikubwa mafanikio ambayo nimetoka kuyataja hapo awali. Tunaomba na kuwasihi wasichoke kuendelea kushirikiana na TAKUKURU ili kwa pamoja tuweze kushiriki na kudhibiti rushwa, mianya ya rushwa na ubadhirifu wa fedha ya umma. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuhakikisha kuwa tunaendelea kutekeleza majukumu yetu kwa weledi na ufanisi zaidi, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021 2022, TAKUKURU inakusudia kujikita zaidi katika programu za uzuiaji rushwa na uelimishaji kwa kufanya mambo yafuatayo: kuimarisha ushiriki wa wananchi katika mapambano dhidi ya rushwa, kuendelea kufanya tafiti za mifumo kwenye maeneo ya kimkakati kwa lengo la kubaini mianya ya rushwa na kushauri njia bora ya kudhibiti mianya hiyo kabla ya madhara hayajajitokeza. Kuendelea kushirikiana na wadau kuandaa mapendekezo ya maboresho ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria namba 11 ya mwaka 2007. Kushirikiana zaidi na wadau wengine wa utoaji wa haki kuhakikisha uchunguzi na uendeshaji wa mashtaka unakuwa wa ufanisi zaidi. Kuongeza ushirikiano na wadau wa ndani na nje ya Tanzania katika kupanua wigo wa kuwafikia, kuwaelimisha na kuwashirikisha wananchi katika mapambano dhidi ya rushwa. Kushirikiana na wadau wa ndani na nje ya Tanzania katika kuziba mianya ya rushwa na kuboresha mifumo ya utoaji huduma kwa wananchi katika sekta za umma na sekta binafsi, hususan kwa kujielekeza zaidi katika matumizi ya TEHAMA. Kuongeza uwazi na uwajibikaji katika usimamizi wa matumizi ya rasilimali za nchi, hasa fedha za miradi ya maendeleo na fedha zinazotokana na kodi, misaada pamoja na mikopo. Kuendelea kuchunguza tuhuma za vitendo vya rushwa, kushirikiana na wadau wengine kuongeza uwazi na uwajibikaji katika sekta za uwekezaji, Ili kuchochea ukuaji wa uchumi na kupunguza umaskini nchini. Kuongeza usimamizi wa utendaji kazi wa watumishi wa TAKUKURU unaozingatia weledi, maadili, haki, utu na uzalendo kwa taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kujiwekea malengo tajwa hapo juu na mengine ambayo yatatokana na majadiliano katika kikao hiki, ni dhahiri kuwa mafanikio makubwa zaidi yatapatikana iwapo kila mwananchi na mdau katika mapambano dhidi ya rushwa atatimiza wajibu wake wa kushiriki mapambano dhidi ya rushwa kwa kutojihusisha na vitendo vya rushwa, kutoa taarifa za rushwa au kuunga mkono juhudi zinazofanyika na zilizofanyika, zinazofanyika katika kukabiliana na tatizo la rushwa. Ni kwa sababu hiyo tunaendelea kusisitiza na kuomba kila mmoja wetu atambue na aseme moyoni kuwa kupambana na rushwa ni jukumu langu na aishi kwa mujibu wa maneno hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya maelezo haya, kwa mara nyingine tena ninakushukuru sana kwa kukubali kuja kutufungulia mkutano huu, na sasa nikukaribishe ili uongee nasi na kisha ufungue mkutano huu wa viongozi waandamizi wa TAKUKURU wa mwaka 2021. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni sana.
Mkurugenzi Mkuu.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.